Haleluya! Ili kwamba kusiwe na namna yoyote ya taifa moja la Afrika kushambulia taifa lingine. Bwana asifiwe sana. Na mchana wa leo ninakwenda kuzungumza juu ya nguvu izalishwayo katika udhaifu. Nguvu izalishwayo katika udhaifu. Kama umekuja na daftari, kama umekuja na peni, andika nguvu izalishwayo katika udhaifu. Ipe nguvu hii mic. Nguvu izalishwayo katika udhaifu. Na tumekuwa tukiendelea na mfululizo wetu wa kitabu cha Waamuzi, na unakuja kuona kwenye kitabu kile cha Waamuzi ile sura ya 7, na Biblia inazungumza juu ya mtu mwingine. Tumeanza kumwona kuanzia mlango ule wa 6, tunakwenda kwenye mlango ule wa 7, na kuna vitu vingi sana Mungu anakwenda kutufundisha siku ya leo. Na ndio maana wakati najifunza kuhusu Waamuzi hii, Bwana akanipa kichwa hiki cha somo, nguvu izalishwayo katika udhaifu. Ukisoma hichi kitabu cha sura ya 7, unakuja kuona jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi kwa namna ya ajabu, jinsi vile ambavyo Mungu anafikiria sio jinsi vile ambavyo sisi tunafikiria, jinsi vile ambavyo tunaona sio sawa na jinsi vile ambavyo Mungu anaona. Mungu mara zote huwa ana mtazamo wa tofauti. Mungu mara zote huwa anafikiria tofauti. Mungu mara zote huwa anaona tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukienda kwenye huu mlango wa 7 unakuta anzisho la vita, na inafika wakati ambapo sasa Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli kwa mkono wa mwamuzi, na huyu mwamuzi ni Gideon. Mungu anaamua kuwatoa wana wa Israeli kwenye mkono wa Wamidiani, na Mungu anaanza kumtumia huyu mwamuzi ambaye ni Gideon, na Mungu anampa maelekezo, na Mungu yuko very specific. God is very specific. Mungu anampa maelekezo. Utakuja kuona ya kwamba majeshi ya Wamidiani na watu wengine waliowaalika katika vita wako takribani watu 135,000, na utaona wana wa Israeli wako watu 32,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika namna ya kawaida inakuwa ni ngumu sana kwa watu 32,000 kuwashinda watu 135,000. Ukisoma mlango ule wa 7 wa kitabu hiki cha Waamuzi utakwenda kuona, na taenda hapo kusoma kitabu hiki cha Waamuzi ile sura ya 7, anzia huo mstari wa hapo mbele kidogo, na Biblia inazungumza mlango ule wa pili 7:2, Waamuzi ile sura ya 7 mlango ule wa pili, anasema Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja na wewe ni wengi mno, hata nikawatie Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio uliowaokoa. Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu yeyote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Biblia inaendelea kusema mlango wa 4, Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, walete chini ya mji, nami nitawajaribu huko.
Pande pande save. Save kwanza.
Kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayekwambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakayekwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakayekwambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Basi akawaleta watu chini ya majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu anayeramba maji kwa ulimi wake kama alivyo arambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Na hesabu ya hao watu waliokunywa na kuramba maji wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300. Watu wengine wote waliopiga magoti kunywa maji. Bwana akamwambia Gideoni, kwa kuwa watu 300 walamba maji, nitawaokoa nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako, lakini watu hawa wote wengine na waende zao, kila mtu na pahali pake. Baba, ninakushukuru. Sio mimi ambaye Roho Mtakatifu ninakwenda kunena maneno haya, bali ni wewe unayekwenda kunitumia mimi kama chombo tu asubuhi ya leo. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu wa amani, neno hili linakwenda kuwavusha watu hawa katika viwango vingine. Yule ambaye mfalme wa amani amepondeka moyo, yule ambaye Bwana Yesu amekata tamaa, yule ambaye Bwana Yesu hana tumaini, Baba, kwa neno hili ukainue roho yake tena katika jina la Yesu Kristo, amen. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, kila upinzani unaosimama asubuhi ya leo kulizuia neno la Mungu lisihubiriwe na unyamazisha kimya, wachawi wanaojihudhurisha kwenye nyumba ya ibada watawanyike kama mavumbi ya nchi kwa jina la Yesu, amen. Biblia inazungumza kuhusu habari ya mwamuzi mmoja na inamzungumzia kuhusu Gideoni, na Gideoni anapokea maelekezo. Sema maelekezo. Tumekuwa tukijifunza kuanzia tarehe 27 mpaka sasa juu ya maelekezo ambayo Mungu anayaachilia. Ni muhimu sana sisi kama waamini, sisi kama Wakristo kufuata maelekezo ambayo Mungu anakuwa anayaachilia. Hauwezi kufanya mambo makubwa katika maisha yako. You cannot access the possession of this world without the instruction of God. Hauwezi kumiliki rasilimali za ulimwengu huu pasipo kusikiliza na kufuata maelekezo ambayo Mungu anayatoa. Anaweza akayatoa maelekezo kwako, anayaweza akayatoa maelekezo kwa kutumia mtumishi wake ama mpaka mafuta yake. Kwa hiyo ili kwamba uweze kufanikiwa, ili kwamba uweze kustawi katika maisha yako ya kila siku, ili kwamba uweze kufanya mambo makubwa, ni muhimu sana wewe kufuata maelekezo. Kwa Mungu anaanza sasa kumpa Gideon maelekezo, na anamwambia Gideon, watu hao 32,000 ni wengi sana kwenye vita. Sema ni wengi, sema ni wengi, sema ni wengi. Kwa Mungu anaanza kumpa maelekezo, anamwambia punguza watu hawa, watu hawa idadi yao ni kubwa. Lakini Gideoni kwa namna nyingine anapatwa na mashaka. Sema mashaka. Unajua wakati wote Mungu anapozungumza, Gideoni anaambiwa na Bwana, angalia, kuna wale wasiokuwa na ufahamu. Nadhani Mungu alikuwa anataka watu makini. Sema makini, sema makini. Alikuwa anataka watu makini, watu wenye akili. Haleluya! Watu ambao wanaojua majira na nyakati, bali katika uweza wa Mungu ambaye yumo ndani yetu. Kutokana na mafunuo haya makuu, nilipewa mwiba katika mwili wangu, mtumishi wa Shetani, ili anitese. 8. Nimemsihi Bwana mara tatu aniondolee mwiba huu, lakini aliniambia, neema yangu inakutosha, kwa kuwa uweza wangu unakamilika katika udhaifu. Kwa hiyo nitajisifu kwa furaha Zaidi kuhusu udhaifu wangu, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Basi kwa ajili ya Kristo naridhika na udhaifu, matusi, taabu, mateso, maafa. Kwa maana ninapokuwa mdhaifu ndipo ninapewa nguvu. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Paulo, na Paulo anazungumza juu ya ustadi ama uwezo aliyokuwa nao. Alikuwa na uwezo wa kimafunuo, namna jinsi ambavyo analielewa neno ilikuwa ni tofauti. Maana anazungumza juu ya habari ya mafunuo aliyopewa na Mungu, lakini anasema ya kwamba alipewa udhaifu katika mwili wake, na watu wa historia nikawa najaribu kutafuta kujua ni udhaifu wa jinsi gani. Ni ugonjwa ambao mara kwa mara ulikuwa unamrudia, na wanasema katika Asia ambayo Paulo alikuwemo kulikuwa na shida ya malaria. Kwa hiyo inasemekana ya kwamba watu waliokuwa wanakaa naye alikuwa anapata huo udhaifu mara kwa mara, maana kila wakati Paulo alikuwa anaumwa. Kwa hiyo akamsihi sasa Mungu ya kwamba yale maradhi ambayo alikuwa yanamkuta mara kwa mara yamuondoke. Ndio maana Mungu anamjibu Paulo, anamwambia ya kwamba sio katika uweza, sio katika nguvu, lakini neema yangu inafanya nini? Inakutosha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Neema ya Mungu inatosha sana hata kwenye yale uliyokuwa nayo. Mwamini tu Mungu. Inawezekana umekaa kwenye hilo eneo kwa muda mrefu, lakini mwaka huu ni mwaka wako katika jina la Yesu. Mwaka huu ni mwaka wako katika jina la Yesu. Hautalialia ada tena katika jina la Yesu. Hautalia kupungukiwa pungukiwa tena katika jina la Yesu. Hautasikia kilio cha matatizo katika jina la Yesu. Sema amina kubwa katika jina la Yesu. Wanaoamini wapige makofi katika jina la Yesu. Kulikuwa na shida ya malaria. Leo hii kunawezekana kuna neti. Leo hii inawezekana kuna dawa za chanjo labda za malaria, na bado mataifa yanazidi kuhangaika kutafuta suluhu ya malaria ili kwamba watu wasiishi kwa malaria. Leo hii taifa letu la Tanzania linatoa neti bure kwa Watanzania ili kwamba wasije kupata malaria. Kwa hiyo inawezekana katika nyakati zile ambazo Paulo alikuwa nazo kulikuwa hakuna namna yoyote ya kuweza kuzuia haya matatizo ama kuzuia haya maradhi. Damu yake inawezekana ilikuwa haina nguvu sana ama immunity ya kutosha ya kuweza kuzuia haya matatizo. Ndio maana Paulo anamwambia Mungu ya kwamba Paulo, naomba Mungu kapate kuondoa huu udhaifu katika mwili wangu, lakini Mungu anamwambia neema yangu inakutosha. Neema ya Mungu inakutosha asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Neema ya Bwana itakuvusha mwaka huu katika jina la Yesu. Neema ya Mungu itakusaidia mwaka huu katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo utaona Mungu anamwambia Gideoni aondoke na hao askari 300. Hao watu 300. Inawezekana walikuwa hata sio askari, ni watu tu wako katika taifa, lakini wako tayari kupigana kwa ajili ya nchi yao. Maana katika uwiano ilikuwa ni askari mmoja wa wana wa Israeli, askari 400 wa Wamidiani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. So you can see the impossibility that was there. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka ya kwamba wako askari wa Midiani 135,000. Alafu Mungu anamwambia Gideoni, hawa anaenda nao ni askari 300 peke yake. Ukifanya mahesabu utakuja kugundua ya kwamba kila askari mmoja wa Israeli alikuwa anapigana askari 450,000. Bwana asifiwe sana. Hauwezi kushinda vita jinsi hiyo kama sio Mungu. Inawezekana kabisa Gideoni kwa akili za kibinadamu akafika wakati akaona hapa hana namna ila ni Mungu peke yake aingilie kati. Asubuhi leo kwenye hali yako, Mungu peke yake aingilie kati katika jina la Yesu. Inawezekana yake akatazama akaona, namna hii ni kwa Mungu peke yake inawezekana. Nataka nikwambie asubuhi leo kuna namna zingine ni Mungu tu peke yake anafanya. Hebu acha na Mungu aingilie kati katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Inawezekana yeye alipigwa na butwaa kama jinsi ambavyo leo kuhubiri.
Inawezekanaje? Inawezekanakanaje? Mungu atafanya kwa jinsi gani? Haleluya. Lakini nataka nikwambie kitu kingine, lazima uelewe. Mungu anapokupa kazi haimaanishi kuwa ya kwamba Mungu atarudi na kukaa. Mungu anapokuambia jambo katika maisha yako haimaanishi ya kwamba Mungu atarudi na kurelax. Mungu mara zote yupo kazini. Hebu mtikishe jirani yako, mwambie neighbor, mwambie neighbor, mwambie neighbor. Zungumza na ungenge kidogo ili angalau neema ya Bwana isikupite siku ya leo katika jina la Yesu. Mwambie neighbor, neighbor. Kwa Mungu mara zote huwa anakuwa kazini. Usidhani ya kwamba unapokutana na hali ngumu Mungu anakuwa anakuacha. Na Mungu wakati mwingine huwa anapenda kushughulika na hofu zetu. Sema hofu zetu. God does understand kwamba hata kama anakwambia vitu, hata kama umepata neno la kinabii, lakini bado kwenye maisha yako hofu bado ipo. Bwana asifiwe sana. Mungu anaelewa hiyo, na ndio maana utaona hapa Mungu anamwambia Gideon, nenda alafu nitakwambia, nenda kasikia, alafu utakwenda kuona. Ili aende, na anamwambia nini? Anamwambia vile ili aijenge imani yake, ili kwamba aweze kuamini kile kitu ambacho Mungu anamwambia. Maana angalia the difference, watu 300 kwa watu 133,000. Kwa Mungu anamwagiza, na Mungu anatambua kabisa hofu aliyokuwa nayo, anamwambia nenda na Pura kama ukiogopa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mlango wa 10 anasema lakini ukiogopa kushuka. So God understands your fear. Gonga kwenye kifua chako, mwambie nafsi yangu, Mungu anajua wasiwasi wako. Kuna mambo mengi inawezekana Mungu amekwambia, kuna vitu vingi Mungu amekwambia, lakini bado una hofu katika maisha yako, bado una mashaka katika maisha yako. Mungu anakwambia hapa lazima utatoboa, hapa lazima utatoka, lakini ukiangalia mazingira hauelewi ni kwa namna gani utatoka. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia background uliyokuwa nayo unakuwa kama Gideon, unasema baba yangu ni masikini sana katika Manase na mimi ni mdogo sana kwenye familia, yaani mimi wa kwanza kufanikiwa mpaka sana miaka 50 nitafanikiwa kwa jinsi gani? Watoto washakuwa wakubwa. Mungu ana njia nyingi. Jina la Bwana lisifiwe sana. Mungu ana mipango mingi. Cha msingi believe, amini na uelewe na umwamini Mungu katika hilo, na utamshangaa Mungu akifanya mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yako. Bwana, mtu anaweza asikuone wewe ni wa maana leo. Unajua kuna watu wengine hata kwenye familia hawana sauti. Bwana asifiwe sana. Hata ikitokea shida, ukupigia simu hawezi kukupigia, maana unajua hauna hela, maana unajua hata mawazo yako hayana nguvu, lakini Mungu anakuheshimisha katika jina la Yesu. As long as umekaribia kwenye nyumba ya Bwana, maisha yako lazima yabadilike, na sio kesho, mwaka huu lazima ubadilike, na kuanzia sasa Mungu analeta mabadiliko katika maisha yako. Sikiliza nikwambie, ukienda kitabu kile cha Waamuzi ile sura ya 7:12 mlango wa 15, Mungu anatazama tofauti kwa maisha yako, anavyokuona ni tofauti kabisa. It's good to have God's perspective rather than human being perspective. Watu wana mitazamo yao, walikujua tangia shule. Ni kama jinsi vile Yesu, hata Yesu pia walimsema, wakasema huyu si alikuwa ni mwana wa fundi seremala, alikuwa ni seremala tu huyu, alikuwa ni seremala, hana kitu. Huyu alizaliwa na mtu fulani kule kijijini, hawa tuliwaloga tumewafunga.